Tuko leo kwenye ishu ya kuchimba msingi kwa ajili ya kazi ya kijamii baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuliona jimbo la Bahi, kata ya Bahi ambayo tumepata miradi miwili ya ujenzi wa shule mpya yenye thamani ya milioni 493,400,000. Hapa tulipo ni mradi wa kwanza ukiwa kwenye eneo la Bahi Misheni shule ya msingi. Baada ya kupata taarifa hizi, tumehamasishana viongozi wote, wananchi, wataalamu kushiriki kazi za kijamii. Na ndio maana leo tumezamilia msingi, tulianza jana na leo tunamalizia ili tupishe sasa mafundi au wataalamu waendelee na kazi ya ujenzi. Lakini kwa nini tunafanya hivi? Tunaenzi viongozi wetu waliotuanzishia, hasa zaidi muasisi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere marehemu kwa sasa, aliweka ujamaa ili watu wafanye kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano huo wanaenda kufanya vizuri, na ndio maana na sisi leo tunafanya hivyo. Lakini na miradi inasema kwamba lazima wananchi washiriki ili waonyeshe ule mradi ni wa kwao, hata kama kunatokea uharibifu, yeye aumie au tengeneze historia kama marais wengine wanavyofanya. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka rekodi kwa kutoa fedha nyingi sana kwenye miradi kwa ajili ya Watanzania ambao amepata mamlaka ya kuwaongoza kwa sasa.
Bahi tulikuwa tuna uhaba wa madarasa zaidi ya 700. Na kwa mfano hapa tunapochimba msingi hii shule na watoto karibu 1800 ilikuwa ina madarasa 7 tu. Kwa asilimia 50 ya wanafunzi walikuwa wanasomea nje. Kwa kitendo cha kujenga shule mpya tayari itatatua tatizo kubwa, wanafunzi wote watakaa kwenye madawati vizuri na wanafunzi wote watakaa darasani, hakuna mwanafunzi ambaye atakaa nje. Kwa hili kama na mimi kama msimamizi wa elimu katika halmashauri ya Bahi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizo zilizotupatia. Na sehemu nyingine ni shule 6 zimepata fedha. Tunajenga shule nyingine mpya Nagulo, kijiji cha Nagulo kule. Pale na yenyewe palikuwa kijiji kizima kina shule moja na ilikuwa na watoto zaidi ya 1700. Walikuwa wanaenda kwa shift kwa sababu ya uhaba wa madarasa, wengine wanakuja mchana, wengine wanakuja asubuhi. Lakini baada ya kujenga shule mpya ambayo itahudumia vitongoji zaidi ya 6, itatatua changamoto sana ya wanafunzi kusoma kwa shifti, lakini wanafunzi wote wataweza kukaa darasani na kukaa kwenye madawati. Baada ya hapo nafikiri wanafunzi watapata elimu bora.
Kipekee kama mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya Bahi, tumepokea ujenzi wa madarasa shule ya Bahi Mission kwa furaha, na ndio maana leo Umoja wa Vijana wote tumeshiriki kuonyesha nguvu kazi. Hii yote ni kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kututengea fedha na kuona watoto wetu wanasoma kwa kero madarasani, wanakuwa wamebanana. Kwa hiyo ametuongezea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya. Na pindi madarasa haya yatakapokamilika, nina imani watoto wetu watasoma kwa uhuru, hakutakuwa na changamoto yoyote ya madawati wala majengo.
Sisi wananchi, mimi naitwa Happiness Andrea. Hili swala tumelipokea kwa furaha. Tujenge haya majengo ili yaweze kupunguza ujazo wa watoto madarasani, kwa sababu wanakuwa wanajaa sana. Kwa tutengeneze kwa niaba ya watoto wetu wasome kwa raha.
Mimi kama mzee nikasema nijitokeze ili kuja kutoa hamasa vijana wetu wajitokeze ili wafanye hiyo kazi, kwa sababu sisi kuanzia kipindi cha nyuma mambo haya ya kujitolea au mambo ya ujamaa tulikuwa tunafanya, lakini vijana sasa hivi tumeona kama tu wamesahau sahau. Sasa nikaona kwamba na mimi niende pale nitoe hamasa ili vijana waitikie.